Kama ilivyo desturi, mtazamaji, hujambo na karibu kwenye makala ya Tamrini. Makala ya Tamrini ni makala, mtazamaji, ambayo inakuletea masala mbalimbali ya kijamii ambayo yanakuhusu wewe. Hii leo mtazamaji, nilivyokuahidi hapo awali ni kwamba tutakuwa tunazungumzia jinamizi ama donda sugu ambalo kwa kweli ni changamoto katika jamii. Tunazungumzia kuhusiana na saratani na hususan saratani ya matiti. Ninaye mtaalamu huku studioni. Kwa sekunde 30, tafadhali naomba ujitambulishe tu kwa watazamaji, wewe ni nani, unafanya nini, kabla tuendeleze mada yetu ya leo.
Asante sana Bwana Chumba. Hamjambo watazamaji wa KBC, karibuni kwa vipindi ya leo.
Naam.
Naitwa Dr. Rooprai Gurpreet Singh. Mimi ni daktari wa upasuaji na tunatibu saratani ya matiti.
Naam. Naam, unavyozungumzia saratani ya matiti, wengi husikia saratani ya matiti lakini labda hawajawahi kujua saratani ya matiti ni ugonjwa gani. Hebu tueleze kwa kina, saratani ya matiti ni ugonjwa gani?
Saratani ya matiti inaanzanga na mabadiliko kwa chembe chembe au seli kwa viungo ya titi.
Naam.
Hizi seli zinaanza kujizalisha, zinakuwa na zinakataa kuua.
Naam.
Alafu zinaendelea kukua uvimbe, zinajisambaza kwa mwilini, zinatengeneza uvimbe mali wanaenda na mali wanaenda, hizo viungo zinaanza kupoteza kazi.
Ndio. Mtazamaji, kumbuka unaweza ukauliza swali iwapo una swali, nenda kwenye ukurasa wangu wa Facebook Ben K Chumba, bonyeza like, alafu ache swali lako pale, na bila shaka daktari hapa atakuwa analijibu. Labda daktari, utueleze nini inasababisha saratani ya matiti?
Sana sana saratani ya matiti huwa unapata na bahati. Kuna wengine wako na historia ya saratani ya matiti au saratani ingine yenye inaenda kwa familia. Alafu kuna wengine wanajihadhari ugonjwa wa saratani kwa njia ya kuvuta sigara ama pombe na hizo mavitu. Saratani ya titi sana sana inakujanga kwa wanawake wazee. Yes.
Unaposema kwamba sana sana huja kwa wanawake wazee, ina maana kwamba wanaume hawawezi kupatwa na saratani ya matiti?
Kwa asilimia 1 kwa watu wote wenye wanapata saratani ya matiti, kwa asilimia 1 inaweza pata kwa wanaume pia. Ndio.
Na unaposema kwamba ni bahati ugonjwa huu, unasema ni bahati mbaya. Hebu angazia, umesema kwamba ni bahati, una maana gani kusema ni bahati mbaya?
Yeah, kwa Kiingereza tunasema sporadic occurrence. Yani ambaye huyo mwenye anapata hiyo ugonjwa sasa hana historia ya saratani kwa familia, havuti sigara, sio mtu mwenye mzee, hakunywi pombe, anaishi afya bora, lakini kwa bahati mbaya bado hizo chembe chembe zinaanza kujizalisha, zinakuwa uvimbe. So kwa hiyo bahati unaweza pata hiyo ugonjwa ya saratani ya titi.
Labda useme inaweza kuwa asilimia ngapi hawa ambao wanaweza kupata saratani ya matiti kwa bahati mbaya? Asilimia ngapi hivi?
Sana sana unajua up to 80% of breast cancer inakuwa kwa hiyo sporadic. Bahati inamaanisha it's sporadic occurrence. Yani hauwezi elezesha kwa upande wa historia ya familia ama aje.
Ndio.
Ndio.
Nini labda dalili, labda mtu anaweza kutaka kuuliza dalili za ugonjwa wa saratani ni gani? Utajua vipi kwamba una ugonjwa huu?
Mwanzoni mapema kwa hii ugonjwa ya saratani ya matiti hakuna dalili. Mwanzoni hakuna. Yeah? So hiyo ndio sababu sasa unajichunguza, yeah? Kama umefika miaka ya 40 kwa wanawake. Lakini sasa hizo chembe chembe zinajizalisha, zinakuwa uvimbe. Sasa ndio unaweza pata hizo dalili ya saratani, na hizo dalili ni mabadiliko kwa umbo wa titi, mabadiliko tuseme pia kwa ngozi wa titi, badiliko kwa hata chuchu ama nipple, kama kuna majimaji ama damu kutokelezea kutoka nipple, ngozi kubadilika ikuwe kama sasa ganda la chungwa, Ama sehemu ya ngozi ikuwe imerudi ndani ama nipple pia irudi ndani. Alafu uvimbe ambaye unaweza pata mahali popote kwa titi ama hata kwa makwapa. Hizo sana sana ndio zinakuanga dalili za kama hiyo wakati imekuwa uvimbe. Baadaye inaweza jipata kwa mapafu, hapo sasa unapata maji inaingia kwa pafu. Na sasa kupumua pia ni shida. Alafu baadaye hata unaweza angalia kama kuna kidonda kwa hiyo titi ama kwa nipple. Hizo ndio zinakuanga dalili.
Umetaja umri wa miaka 40.
Ndio.
Labda mtu anajiuliza kuna uwezekano kwamba mtu mwenye umri mdogo zaidi, labda hata miaka 20 ama 15, anaweza kupatwa na saratani ya matiti?
Ndio. Sana sana hapo ndio kuna historia ya saratani ya matiti. Na hao ndio wanawake inabidi wapimwe mapema kuliko miaka 40. Yes.
Umetaja zile ishara kwa wanawake. Je, wanaume ishara za kuonekana kwamba wana saratani ya matiti ni gani?
Sio tofauti kuliko wanawake. Kwa wanaume kwa sababu hatuna matiti ama hiyo upande wa mahali kuna matiti kwa wanawake iko flat. So unaweza pata kama kuna uvimbe na hizo dalili zinakuja mapema.
Sasa labda kuna mtazamaji labda anahisi kwamba ana uvimbe kwenye matiti, hiyo tu labda itamtia wasiwasi kwamba anayo saratani ya matiti.
Lazima upimwe.
Ndio.
Yes. Kama uko na matahadhari ya saratani ya matiti yenye nimezungumza.
Ndio.
Yeah? Kama uko na hizo zote ni lazima hiyo uvimbe kwa hiyo titi ipimwe. Yes. Baada ya kujipima unapimwa na daktari, kisha kuna picha ambayo inaweza piga ili uweze one kama hiyo uvimbe iko na mtahadhara ya saratani au no.
Naam.
Ndio.
Umetaja kwamba dalili huenda hata isikuwepo, lakini iwapo kuna dalili ambazo umezitaja, unachukua muda gani kabla hizi dalili kuonekana?
Ngumu sana kusema. Yes, but sana sana tuseme kwa mwaka moja au mwaka mbili. Kama ugonjwa wa saratani ishaanza kukua uvimbe, inategemea.
Ndio.
Kuna ugonjwa wa saratani ambaye ina progress haraka sana na kuna zingine zina progress polepole. Hizo zenye zina progress polepole sana sana zinakuanga kwa wanawake wazee. Lakini kwa wanawake wenye hawako wazee, au ndio sasa hiyo ugonjwa inashika na inaanza kutembea haraka sana.
Unaposema kwamba inaweza kutembea haraka sana, nini husababisha labda, ama nini hufanya hali iwe mbaya zaidi, ama nini huenda ikasababisha ugonjwa huu kutembea haraka zaidi?
Yes. Kwanza ni umri mdogo, ukipata shida ya kansa kwa umri mdogo. Alafu kama kuna historia ya saratani kwa familia ya matiti, kama other than that, even the homoni status. Kuna saratani zingine ambaye homoni imebadilika, na hizo pia saa zingine zinakuwa matahadhari kuliko hizo zingine.
Naam, labda tuzungumzie, tayari kuna mtazamaji anahisi kwamba anazo hizi dalili, anakimbia hospitalini.
Yes.
Anapofika hospitali, kwanza kabisa ninyi mnafanya nini kama wataalamu?
Kwanza anapimwa na daktari.
Naam.
Daktari anauliza maswali zote kuhusu hizo dalili, anauliza historia ya familia, historia ya saratani kwa familia. Kisha baada ya kuuliza hizo maswali zote, kisha anaanza kupima mgonjwa. Anaanza kupima mgonjwa akiwa amelala chini, anaanza na kupima titi moja na hiyo ingine, alafu anakupima kwa makwapa. Kama kuna chochote anasikia, uvimbe au kidonda au mabadiliko yoyote anaona, anatuma huyo mgonjwa aende apigwe picha. Kama mgonjwa ako na umri mdogo, basi anapigwa ultrasound. Kama ni umri wa juu ya, kama imezidi umri wa 40, unafanywa mammogram kuangalia hiyo uvimbe.
Naam.
Inategemea mammogram na ultrasound imepata nini. Sana sana kwa wagonjwa wenye wako na hizo madalili za saratani, sasa ndio Chunwa nyama kidogo, inaitwa biopsy ama fine needle aspirate, alafu hiyo nyama inapimwa kuangalia kama kuna ugonjwa wa saratani.
Umetaja neno mammogram. Kuna watazamaji wanajiuliza mammogram ni nini?
Yes, mammogram ni inafanywa na mashini ya miozi. Yeah? Huwa inapima matiti, unaweka matiti kwa hiyo mammogram, alafu inafinywa kama sandwich, lakini sio haikwangi uchungu. Alafu unapima hiyo titi kama iko na uvimbe yoyote ama kuna mabadiliko yoyote. Hiyo ndio sasa mammogram.
Umesema kwamba huwa sio chungu, lakini kuna wale ambao wanasema kwamba huwa ni chungu.
Yes.
Hebu elezea kwa kina hili swala.
Yes. Sana sana wagonjwa wanasemanga inakuanga uncomfortable ama wanapata kitu inaitwa discomfort. Haifiki mahali kuna uchungu, na hata kama kuna uchungu ni, ama kuna discomfort, hiyo ni temporary.
Ndio.
Sana sana kama kuna kidonda kwa titi, obviously utaanza kupata hiyo uchungu. Yes. But mammogram ni muhimu sana, na mammogram sio haiwezi sababisha ama haiwezi changa kwa kupata kansa. Hiyo miozi wenye wanatumia kwa mammogram ni kidogo sana.
Naam, umetaja kwamba katika ile mbinu ya kuweza kupima labda ugonjwa wa saratani ya matiti, unasema matiti huwekwa mahali.
Asante. Yes, zinawekwa kwa hiyo mashine.
Naam.
Yes.
Labda kwa wanaume itakuwa vipi? Vipimo ni aina gani? Ni tofauti?
No. Vipimo kwa mwanaume sio tofauti kuliko hizo za wanawake. Pia unafanya mammogram, hata unatolewa hiyo nyama pia. Yes.
Katika kwa mfano ulikuwa umesema kwamba wanawake matiti huwekwa katika sehemu fulani, labda kwa wanaume pia matiti huwekwa sehemu fulani ama mnafanya vipi?
Yes. Yes. Ndio. Venye tunafanya kwa wanawake ndio tunaweza fanya kwa wanaume pia. Ndio.
Naam, labda tu uzungumzie kidogo zile taasisi ama vituo vya matibabu.
Sio tofauti.
Matibabu haya yanaweza kupatikana katika hospitali yoyote humu nchini?
Yes, ndio. Hospitali za serikali siku hizi ziko na hizi zinaweza kukuhudumia kwa matibabu ya saratani. Tunaongea juu ya upasuaji ya matiti. Tunaongea juu ya radiotherapy, tunaongea juu ya chemotherapy na tunaongea juu ya hormonal therapy.
Ndio.
Hizi zote zaweza patikana kwa hospitali za nchini. Ndio.
Haya, naam.
Both kwa public na private sector.
Turudi sasa kwa vipimo. Vipimo vimeonyesha kwamba yule mteja ama mgonjwa amefika hospitalini, amefanya vipimo na imepatikana kwamba ndio anayo saratani ya matiti.
Yes. Ndio.
Mnaanzia wapi sasa kumtibu?
Tunaanza tibu kwanza na counseling ya huyo mgonjwa.
Ndio.
Anaambiwa ako na ugonjwa ya titi, ndio. Alafu inategemea kama hiyo ugonjwa kama ishaanza kutembea ama iko kwa titi peke yake. So anafanywa kitu inaitwa screening CT scan. Tunafanya picha ya kifua kuangalia kama imetembea kutoka titi imeingia kwa mapafu ama no. Alafu tunapima tumbo pia na hiyo CT scan inatuambia kama imeingia kwa maini ama hizo viungo zingine kwa tumbo. Screening hiyo ndio inaitwa. Baada ya hiyo mgonjwa inategemea kama ni ugonjwa yenye mezidi yenye hatuwezi fanya upasuaji, hiyo ndio mgonjwa sasa anatumwa. Alafu it depends pia kwa umri wa mgonjwa. Kama ni mama mzee sana na mapimo ya titi inaonyesha kwamba hiyo receptor status yake inaweza saidika na hormonal therapy, huyo mgonjwa anapata hormonal therapy peke yake. Lakini sana sana ukipata ugonjwa ya saratani ya matiti, kama kuna upasuaji unafanya upasuaji, kisha unaendelea na oncologist, daktari oncologist.
Ndio.
Na oncologist sasa ndio ana kutayarisha dawa ya chemotherapy na radiotherapy, hizo mbili.
Naam, tuzungumzie counseling. Umetaja hapo kwanza kwamba iwapo mtu anabainika kwamba ana ugonjwa wa saratani, mnafanya counseling.
Yes, hiyo ni step ya kwanza.
Ndio. Kuna wale ambao huwa wanahisi kwamba iwapo umepatikana na ugonjwa wa saratani, labda wengi hupoteza labda matumaini kwamba mambo kidogo yamekuwa magumu. Sijui kama kauli hii unaona namna gani?
No, kwa counseling pia iko na madaktari yao wako experts.
Ndio.
Unaona, hata kama mtu anaambiwa tu mara moja uko na ugonjwa wa saratani, unaishika sio vizuri sana.
Ndio.
So counselors sasa Wanaenda wako na njia ya kukuambia hiyo bad news. Wako na hiyo njia ya kukuambia that mbeleni ugonjwa wa saratani ilikuwa ikimaliza binadamu haraka sana, lakini siku hizi ukishika ugonjwa wa saratani mapema, kuna matibabu unaweza patiwa, unaweza saidika ili bado unaishi maisha bora hata kama uko na ugonjwa wa saratani.
Ndio.
Ndio.
Labda kuna mtazamaji hapa anauliza anafaa kutembelea hospitali mara ngapi ili aweze kupata hivi vipimo, ama hivi vipimo vinaweza kuchukua siku moja ama kuna hatua ambayo mnafuatilia?
Mammogram inafanywa kwa hiyo hiyo siku yenye unaenda hospitali. Na kama uko na umri wa 40, hauna dalili yeyote, lakini unataka kujichunguza kwa ugonjwa wa saratani ya matiti, baada ya mwaka 40 ya umri unaenda kila mwaka kupimwa. So unajichunguza na kujipima, unajichunguza na kuenda hospitali upimwe na daktari, na pia unajichunguza na kufanya mammogram ama ultrasound, yeah? Kila mwaka mara moja.
Naam, labda uzungumzie kuhusu gharama. Hivi vipimo ni vya bure?
Vipimo kama unaenda kwa hospitali ya serikali, screening siku hizi ya uchunguzi sana sana haziko na sponsor ya hospitali, lakini kuna private hospital ama kuna hiyo partnership ya private hospital na hospitali za serikali zenye zinaweza fanya hizi mipimo zisikue kwa bei kali sana. Ndio.
Naam, labda kuuliza tu kwamba matibabu yanaweza kuchukua muda gani? Kuna muda maalum labda unaweza ukasema unaweza ukapata matibabu ya saratani, ama ni matibabu ambayo utachukua maishani mwako sasa, kuanzia wakati ambapo umeambiwa kwamba una ugonjwa wa saratani, kuna muda maalum ama sasa tu ni matibabu hadi mwisho?
So hata hiyo inategemea na umepata hiyo ugonjwa wa saratani mapema ama umepata kama imekuzidi.
Ndio.
Kama umeipata mapema na umefanya upasuaji ya kutoa hiyo titi pamoja na hiyo ugonjwa wa saratani, kisha unaenda kufanya chemo ama hata hormonal therapy. Hizo pia zinategemea sana sana, zinaendelea kwa mawiki ama kwa mamiezi, lakini baada ya tuseme mwaka moja unakuwa umemaliza.
Ndio.
Alafu kila mwaka unaenda kujichunguza ukipimwa kama kawaida. Alafu kuna wengine ambaye ugonjwa imezidi au sasa matibabu yao ni refu.
Ndio.
Yes. Alafu kuna wengine wataendelea kutumia hizo madawa.
Ndio. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya upasuaji, unaweza ukasema kwamba hapa nchini tunaweza kufanya upasuaji vikamilifu, kwa sababu kuna wale ambao pia wanakwenda katika mataifa ya ng'ambo kutafuta matibabu ya ugonjwa wa saratani ya matiti. Hebu kwa kina utueleze iwapo unahisi kwamba hospitali zetu zina uwezo na maarifa ya kuweza kufanya shughuli hizi za upasuaji.
Ndio, hospitali zetu kwa hata hospitali za serikali na hospitali za private zote ziko na uwezo ya kufanya hizi, especially upasuaji ya matiti.
Ndio.
Na upasuaji ya matiti sio kitu ambaye ni kitu ambaye ni new, ni yenye inafanywa sahihi na haikufanywa mbeleni. Hata wenzetu madaktari wenye wamezeeka sasa wamekuwa wamefanya hiyo upasuaji ya titi kutoa ugonjwa wa saratani yenye imekuja sasa, sio not for too long.
Ndio.
Ni sasa matibabu ya chemo, ya radio na ya hormonal therapy. Hizo jua hazijakaa sana, lakini naweza sema na confidence hata leo ukipatwa na ugonjwa wa saratani ya matiti unaweza enda kwa hospitali ya serikali upimwe, wakutengenezee njia ya matibabu upande wa upasuaji, upande wa chemo radio na upande wa hormonal therapy.
Ndio. Naam.
Ndio, kuna uwezo.
Swala kuu, kuna tiba kwa ugonjwa wa saratani ya matiti?
Tunaweza sema, unajua, kwa ugonjwa zote za saratani hatuwezi sema kuna 100% cure. Bado kuna hiyo risk bado that hiyo ugonjwa inaweza rudi. Hiyo ndio sababu unaenda kupimwa kila mwaka. Yeah? Kama uko na ugonjwa ya saratani ya titi ipatikane kwako, uko kwa tahadhara more risk, higher risk than your population ya general kupata hiyo ugonjwa. So hao wagonjwa ni lazima waendelee kupata hiyo uchunguzi. So Hatuwezi sema umepata matibabu ya 100%. Yeah? Sana sana kama kuna shida ya kansa tunasema umepata remission.
Ndio.
Yes. So unachelewesha hiyo ugonjwa kurudi.
Na unaweza kusema kwamba kuna wale ambao wamepata kutibiwa kikamilifu?
Ndio. Naweza sema hivyo.
Asilimia ngapi hivi, ama uwezi ukakuwa na hizo?
No, tumefanya kwa hospitali za serikali na tumepata wanawake ambayo wamefanywa upasuaji, wamefanywa kimo, wamefanya radio baada tuseme hata umri wa miaka tuseme 50 ama 60, alafu au tunaendelea kuwafuata mpaka wanakuwa wazee kabisa na hiyo gonjwa hairudi kwao. Yes. Alafu kuna wengine ambayo wanapata hiyo bahati, ugonjwa inarudi, na hiyo wakati inarudi kama imeanza kujisambaza kwa mapafu ama mahali pengine. Hata hapo kuna matibabu yao, lakini ni tofauti kidogo.
Labda kuna iwapo labda mmemtibu mgonjwa na inaonekana kwamba ugonjwa umepotea na jinsi ambavyo umesema kuna uwezekano kwamba ugonjwa unaweza ukarudi, ni nini mnafanya kuhakikisha kwamba huyu mgonjwa licha yake kupatikana kwamba amepata matibabu kamilifu, anaweza ama ni nini mnafanya labda kuzuia ugonjwa huo kurejea kwake tena?
Yes, ndio.
Mbali na vipimo hivi vya kawaida, kuna labda dawa, kuna nini ambayo labda mnawapa wagonjwa ambao tayari washapona tayari?
No, unawaambia juu ya maisha bora. Unawaambia kama walikuwa na hizo tahadhari kama ya kuvuta sigara, unawaambia wasivute sigara, unawaambia wasikunywe pombe. Kama walikuwa wakitumia kemikali kwa nywele na nini, unawaambia wasifanye hivyo. Yani kama ni mtu mwenye hakuwa kuwa na rest, unamwambia kama hata ni muhimu sana pia kulala vizuri. So ni afya bora wenyewe. Alafu pia upande wa exercise, mazoezi ya mwili, ni lazima kila mtu ili usipate ugonjwa wa saratani.
Ndio.
Ni muhimu sana pia kuwe ukifanya mazoezi mara kwa mara kwa mwili.
Naam, umezungumzia hili swala la kusema kwamba kuna vitu ambavyo mtu anaweza labda kufanya ili kuzuia maambukizi ama ajizuie kutokana na ugonjwa wa saratani ya matiti.
Ndio.
Labda tu ueleze kwa ndani zaidi unaposema kwamba labda mtu afanye mazoezi, labda mtu asifute sigara, kunradhi.
Asivute sigara, ndio.
Hebu elezea kabisa manufaa ya haya maneno ambayo unasema.
Hiyo yote ni maisha, kukuwa na maisha bora. So vitu zenye zinakupatia maisha bora, kwanza ni kukula chakula ambaye iko na balanced diet.
Ndio.
Sio kukula chakula ambaye unaendelea unasemaje? Fried. Yes. Yes, fried food na nini. Balanced diet sana sana. Yeah. So kukula chakula ambaye inaweza kukuzuia kupata saratani, chakula zenye zinakuanga na antioxidants kama matunda na nini, alafu maboga pia zinakuanga na hizo properties ya kufight cancer na nini.
Ndio.
Hiyo ni upande wa chakula. So unakula chakula bora.
Ndio.
Alafu pia kwa maisha unatoa hizo vitu zote zenye zinakuweka kwa risk ya kupata shida ya cancer.
Ndio.
Kama sasa alcohol, pombe. Pombe imeonyeshwa kwamba inaweza kukuhatarisha kupata ugonjwa wa saratani. Hiyo ni moja. Alafu wenye wanavuta sigara unawaambia wasivute sigara. Hata kitu inaitwa second hand smoke. Kama kuna mtu kwa nyumba anavuta sigara na wewe pia unachukua hiyo vumbi, unaweza kuwa na hiyo risk ya kupata kansa.
Ndio.
Yeah? Alafu pia siku hizi kuna studies zinaonyesha that kama haujalala vizuri kwa mwili wako, hiyo immunity, hiyo ability ya kufight, ya kuzuia ugonjwa zingine, sio saratani, ugonjwa zingine pia kama infection, pia inaenda chini. So ni yes,
Unaposema kulala vizuri unazungumzia masaa ngapi hivi?
masaa 7. Yes.
Masaa mangapi hivi?
Kwa mtu mzima masaa 7 kila siku, kila usiku masaa 7. Yes, 7 hours ya sleep.
Kuna mtazamaji anauliza hapa, mammograms ni mojawapo ya chanzo cha kansa ya matiti, ni ukweli?
Hiyo sio kweli. Hiyo miozi yenye tunatumia kupiga picha ya matiti ni kidogo sana. So hiyo mammogram haijawahi onyeshwa kwamba inaweza kukupatia shida ya kupata kansa ya titi. Ndio inatumia miozi, lakini miozi ambayo inaweza tumiwa kwa Kutibu ugonjwa ya matiti, hiyo ndio inaweza kakuwa njia moja ya kupata saratani ya matiti, radiotherapy enyewe. Lakini hiyo risk sio 100%. Tunaelewa ni risk kadogo lakini ni significant.
Ndio.
Yes.
Tunapozungumzia hilo swala, kuna dhana mbalimbali ambazo ni potovu kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya matiti. Kuna wale ambao wanasema kwamba mimi afadhali nisiende nikapimwa kwa sababu labda nikipatikana na ugonjwa huu wa saratani labda nitakuwa na stress ama nitakuwa na mawazo. Kwa hivyo wengi husema kwamba baadhi ya watu utawasikia wanasema haina haja, hakuna haja nijipime, manake nikijipima nijipate naona nitakuwa na mawazo.
Ndio. Yes.
Hebu labda tu toa tahadhari ama wewe unatoa mafunzo gani ama nasaha ama mawaidha kwa watu kama hawa, unasemaje?
Ndio. Hata kwa masiku za leo ugonjwa wa saratani iko na hiyo stigma pia, kwa sababu unajua kutibu hiyo ugonjwa itabidi sasa utakuwa ukienda hospitali mara kwa mara, yeah?
Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Na kuenda hospitali pia venye ulikuwa umesema mapema, sio kwa bure.
Ndio.
Utatumia transport, utatumia sasa hata time, si ndio?
Ndio.
Hiyo yenye unaenda kazini sasa utakuwa ukichukua time off na nini. Hiyo yote sasa ndio inafanya watu wakuwe na hiyo woga ya kujipima.
Ndio.
Lakini angalia hivi, ukipata uko na ugonjwa ya saratani ya titi na ipatikane mapema, unafanywa matibabu, unamalizana hapo hivi, alafu yenye inafuata ni uchunguzi peke yake kila mwaka.
Ndio.
Isipokuwa sasa kama haujaipata mapema, ishaanza kutembea.
Naam.
Mimi mwenyewe nimepoteza one of my relatives, anti wangu, na hiyo ugonjwa ya saratani ya matiti.
Pole.
Pia kwake alikuwa amenieleza hakuna uvimbe, nikamwambia ni lazima uende ukapimwe. Yeye mwenyewe akaendelea ku postpone. So hiyo wakati alienda kupimwa sasa, ilikuwa ishaanza kutembea. Ilikuwa imeshatembea kwa mapafu, ilianza kumpatia maji kwa hiyo kifua. Hapo ndio unajua sasa mambo sio mzuri sana. Yes.
Naam, Dkt. Rooprai, tungependa sana kuendelea na mada hii yetu ya leo, lakini muda haupo nasi.
Ndio.
Ila tunashukuru sana kwa kujitokeza na kuelimisha watazamaji wetu kuhusiana na saratani ya matiti. Asante sana kwa kufika KBC.
Asante sana pia.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo hatuna la ziada ila kulikunja jamvi. Iwapo labda umenufaika kupata nasaha mawili matatu kuhusiana na ugonjwa wa saratani ya matiti, basi fanya mbinu kuwapa mafunzo ama kuweza kwenda katika mitandao yetu ya kijamii ama tovuti yetu maridadi kabisa ya www.kbc.co.ke ili kuwapa ama kupata maelezo zaidi kuhusiana na mada yetu ya leo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha mdahalo wa leo, shukran jazila. Kwa heri, uwe na heri. Jina langu Ben Chumba.